Kwa majina naitwa Charles Mkenya, natokea wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Historia yangu kifupi, katika maisha yangu nimehangaika mpaka leo hii nahangaika. Nakumbuka nilipofika darasa la 5 niliwahi kupata maajabu fulani. Nimetoka nyumbani naenda shuleni, ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Nilishangaa kama miujiza fulani, yani niliona giza. Baada ya kuona giza, kuna kitu kilinishangaza, ila kitu ambacho nilimtanguliza Mungu kwamba Mungu nisaidie ninapoenda. Kwa baadaye kweli nikaona mwanga. Baada ya kuona mwanga, yale maujiza tena yakapotea. Nilipofika shuleni nilipata homa ya ghafla. Baada ya kupata homa ya ghafla, nilienda kwa mwalimu wangu wa darasa nikamweleza, mwalimu wangu, nimepata maujiza fulani, lakini nikamuomba Mungu, baada akanitangulia. Nimefika hapa shuleni lakini nasikia homa kwa ghafla. Mwalimu aliniruhusu, alikuwa mwalimu wangu anaitwa Specioza, aliniruhusu naenda nyumbani. Kufika nyumbani nikamwelezea mama na baba, wakaniambia ulipata maujiza gani hayo? Nikawaelezea maujiza niliyopata mimi pindi naenda shuleni, kuna giza niliiona kwa ghafla, ila nilimtaja tu Mungu. Baada ya kumtaja Mungu, basi nikashangaa nimeuona mwanga. Na baada ya kuona ule mwanga, basi nikaendelea kwenda shuleni. Lakini nimefika shuleni ndio hivyo, homa ikanipata tena. Basi wazazi wangu walinichukua kwenda hospitalini. Nikafika pale, cha maajabu nilipimwa vipimo vyote, hakuna ugonjwa kuonekana. Ndo jambo ambalo watu tulishangaa pale. Unaona, sasa wazazi wangu wakabidi waende kwa wataalamu. Baada ya kwenda kwa wataalamu, wakaambiwa kijana wenu ana akili sana za kusoma, ila kuna watu wanahitaji wamkwamishi. Basi wale wataalamu wakampa mzee dawa, nikaja nikaogea, lingine akanichanja mwilini. Basi nikaendelea tena na shule. Nilivyoendelea shule nikafaulu. Nilipofaulu nikafika form 1. Baada ya kufika form 1 nilijikuta tena nimepigwa tena miujiza. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa sieleweki. Yaani ni mtu ambaye kwa historia sasa wazazi walivyotoka tena waliambiwa kwamba ni mtu ambaye sasa nilikuwa nafanyia watu kazi usiku sijui. Unaona, yani inachukuliwa kimiujiza, naenda kama ni duka, nafungua, nabeba mizigo, unaona, napelekea watu, lakini mimi sijijui. Ila mimi nilikuwa nikifika kweli muda wa kwenda shuleni asubuhi, yani mwili umechoka. Yani umechoka kabisa, yani sijielewi. Yani nahisi kama vile shule inanishinda sasa. Wazazi wananigombeza, hutaki kusoma. Lakini mimi mwili ndo naujua. Sasa kwa baadaye unaona, napotaka kwenda form 2 sasa, shule yani nilishindwa kwenda na shule. Unaona, niliposhindwa kwenda shule sasa wazazi wakasema sasa kijana wetu amekataa shule, labda ni bangi. Wakati hiyo bangi sivuti, unaona. Basi wazazi wangu walikuwa na ving'ombe ng'ombe kidogo, basi wakasema huyu tumuozeshe, unaona, tumuozeshe akae tu hapa kijijini kwa sababu shule imemshinda, unaona, kama ni kwa wataalamu tumetembea, unaona. Basi ikaenda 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 ikaenda, kafika ile 2009. Ilipofika 2009 kweli wakanitafutia mchumba. Baada ya kunitafutia yule mchumba, kweli na mimi nilimpenda.
Unaona, nilivyompenda yule mchumba naye akawa amenikubalia, ila cha ajabu sasa yule mchumba nilikuwa nimemkubalia, nikawa nimemchukua, nimemfikisha mpaka nyumbani. Baada ya mwezi mmoja mchumba wangu akawa ananiambia yani ndani mwangu pananuka. Yani pananuka kweli. Yani pananuka kinoma ni kweli. Na mimi mwenyewe muda huo nikicheki nyumba kweli inanuka kweli. Lakini kitu ambacho kilichomo mule kinachonuka sikioni. Basi yule mchumba akasema huko ni wa wachawi. Unaona, ikabidi asepe. Alivyosepa, baada ya wiki moja akanipigia simu, mimi niko Mtwara. Nikamwambia huko Mtwara sasa umeniacheje? Kwa kweli Chazi, nakuomba tu utafute mtu mwingine. Nilipigwa butwaa sana na wazazi wangu walishangaa. Unaona. Basi nilikaa nikisema kwamba labda ananitania. Nikasema tu ngoja nimvumilie. Nikakaa kama miezi mitatu hivi. Nikampigia tena simu akaniambia hivi nilivyokuambiaga hukunielewa. Basi kabidi nitafute mchumba mwingine, alikuwa anaitwa Neema. Huyo mchumba tena niliyomtafuta wa pili alikuwa anaitwa Neema. Mpaka leo hii ana mtoto wangu. Naye baada ya kumpata nikamueleza, mimi nakupenda hivi na hivi na hivi. Basi naye akanielewa. Na huyo mchumba nilikutana naye Sinai, Mwanza. Nilikutana naye Sinai, kwenye karibu na gereji ya Zuberi. Unaona, alikuwa akipika chai, nikamueleza mimi nimeshakuelewa. Basi akaniambia umetokea wapi, nikamueleza. Basi akaniambia hamna noma, mimi nimekukubalia. Basi nenda kwa mzazi wangu. Nikamuuliza mzazi wako yuko wapi? Akaniambia mzazi wangu yuko Igoma. Basi nikafika mpaka kwa mzazi wake nikamueleza, binti yako mimi nimetokea kumpenda. Umeongea naye? Ndio. Basi akaniambia mimi nahitaji mali. Alikuwa ni mtu wa Mara, unaona, mtu wa nyumbani. Akaniambia anahitaji ng'ombe 6. Basi kiukweli nikampigia mzazi wangu simu, nikamwambia mimi mzee nimeshapata mchumba, kwa hiyo nahitaji tena mimi nioe, japo yule alinikimbia. Akaniambia sasa wale yule ambaye tuliokuchagulia, umeshindwa kuishi naye, huyo uliyemchagua wewe utaishi naye? Nikamwambia mzee, inawezekana huyu ndo wa kwangu. Mzee akasema basi sawa, naombeni muje. Kweli tulifunga safari na huyo Neema, tukafika mpaka nyumbani kwetu. Wakuta bibi yake naye yuko huko kijijini kizaa babake. Basi stori zilienda kama ifuatavyo. Mali ilitolewa ng'ombe 6, nikaishi na huyo mchumba wangu sasa ambaye alikuwa anaitwa Neema sasa, mchumba wangu huyo wa pili sasa. Nimekaa naye, nimekaa naye, nimekaa naye, naye kuja kubeba ujauzito. Katokea kunichukia ghafla. Ananiambia mimi kwa kweli siku hizi nasikia unanuka. Nikamwambia nanuka nini? Hamna. Mimi kwa kweli kama ndo maisha haya, mimi siyawezi. Unaona? Basi nikamwambia sasa ninanuka kivipi? Akaniambia mimi tambua hivi unanuka. Basi nikajihisi labda mimi nimeshatupiwa limkosi fulani. Unaona? Nikasema sasa hapa nimeshakuwa mtu mzima. Unaona? Na kama huyo mchumba akiondoka na mimi itabidi nijiami. Itabidi nijiami, niangalie kinachonisumbua. Unaona, mimi nisio na familia. Basi alivyoondoka kwa kweli na mimi nilitokomea yani. Nilitokomea mazingira ya nyumbani, nikafika sehemu za Kenya, sehemu moja inaitwa Kehancha. Unaona, nilipofika pale Kehancha nilikuwa sina kila kitu. Nilipofika pale nikatafuta mauenyeji, nikakutana kuna krempu za migodini. Basi nikaomba kazi. Kuna mama mmoja nilimkuta anaitwa ni pasta, ni mtu wa Sirari, ni mtu wa Tanzania ila anafanyia kazi Kenya. Basi nilipofika pale nikamuomba kazi yule mama, akaniambia unaweza kazi? Nikamwambia mimi naweza kazi yoyote. Basi tukapewa kazi kwa wiki, tukawa tunalipa shilingi 3,000 ya Kenya, ambayo huku kwetu ni shilingi 60,000. Basi Nilijibidisha kweli. Nilipiga kazi kwa machungu. Piga kazi kwa machungu. Piga kazi kwa machungu kwa baadaye Mungu kweli alisaidia. Nikamaliza kama miezi mitatu. Nikapewa shilingi 90,000 ya Kenya. Baada ya kupewa 90,000 ya Kenya, nikatoka kule. Unaona. Nikarudi huku Tanzania. Niliporudi huku Tanzania, basi nikamtafuta mtaalamu. Tafuta mtaalamu kweli, nimtafuta mtaalamu. Yule mtaalamu alivyoniangalia akasema, kweli kijana, pole sana kwa hayo mambo ambayo yamekukuta, ila naomba nikusaidie tu kitu kimoja. Sikusaidii utajiri, ila nitakusaidia kinga ya mwilini ya milele. Unaona? Basi nikasema kama mzee ukiweza basi unisaidie kinga ambayo mimi nitakuja mpaka niishi na familia mwanamke ambayo nitakayokuja kukutana naye, kwa sababu tangia hapo mimi nimeshaoa wanawake wawili, wote wanaenda wakisingizia mimi nanuka. Yule mtaalamu alisema kweli unanuka, ulikuwa umeshapandikizwa mahaba mchafu. Kwa hiyo naomba nikuondolee, halafu ukirudi nyumbani kwenu utapata tu mchumba. Basi sawa, kanitengenezea kinga, nikarudi nyumbani. Nikafika nyumbani nikamwambia mzee, mimi kwa kweli saizi niko vizuri, mtu atakayenichezea ni yeye mwenyewe. Atajionea yeye mwenyewe. Nikarudi nyumbani kweli. Sasa cha kushangaza kweli, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kulikuwepo na soko huko kwetu, katika pita pita nini, kamcheki mtoto mmoja, mpaka leo hii ndo ninaye. Baada ya kumuona yule mtoto nikamuita, nikamuulizia unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Adasa. Aye, vipi? Mimi nimetokea kukupenda na kupenda kwangu sihitaji kukuchezea, nahitaji kuoa, sihitaji mapenzi na wewe. Yule mtoto aliniangalia kuanzia chini mpaka juu. Wakuta kweli viatu nilivyo navyo ni kwilia, sina maisha kwamba ya kifahari, ila mtoto mwenyewe alikuwa yeye ni mtoto mpaka anafuatiliwa mpaka na watu matajiri. Unaona? Sasa baada ya kumweleza yote akaniambia, basi njoo nyumbani. Kawaida kabila za Msoma inabidi uende, kama ni mtoto ametokea kwenye maadili, inabidi ukajitambulishe nyumbani. Nikafika kweli, ilikuwa siku hiyo Jumapili, akaniambia sasa wewe njoo kesho ndo utamkuta mama yangu, mimi sina baba, na mama yangu na kaka yangu ndo watakao kuambia kwamba wanachokitaka ni kipi. Basi kweli siku ya Jumatatu sikufanya makosa, maana nilikuwa na shida na mchumba, yani niwe na familia yani. Kweli fika nikamchukua rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Oscar, tukafika naye pale, kuta kweli ameshawaambia kaka zake na mama yake kwamba kuna mchumba wangu anakuja. Kumbe alikuwa naye alishachumbiwa na watu wengi, na wao wanamwambia kwamba tumeshachoka sasa na mambo yako, wachumba wanakuja na wakataa. Sasa huyo ndo utakayemkubalia. Kwa hiyo nilipofika pale ukakuta kweli kaka yake ananifahamu. Mimi nilikuwa mcheza mpira, ananifahamu vizuri mno, nilikuwa mwanariadha. Kwa hiyo kuna vitu vingi alimwambia bana, mimi huyu namfahamu sana. Ni mtu mjasiriamali, nilikuwa nakutana naye mgodini, unaona. Kwa hiyo akamwambia huyu ni mpambanaji, kama kweli umemkubalia basi sawa, mimi tunachokihitaji ni mali. Basi sawa, ikaenda ikaenda, wakanipangia tarehe ya kupeleka mali na harusi tulifanya. Nakumbuka mpaka kuna afisa usalama wa taifa, unaona, alifikapo hapo, ambayo alikuwa ni rafiki yangu sana, anaitwa Makoba, saizi yuko Dodoma. Alikuwa ni rafiki yangu, nilikutana naye akitafuta kiwanja, nikamuunganisha akapata kiwanja. Mpaka kwenye hiyo sherehe huyo afisa usalama amenunulia ng'ombe, kondoo kuchinja, akamtuma na rafiki yake, kaniagizia mpaka na gari. Sherehe ilipendeza, sherehe ilipendeza, watu mpaka wakajua mimi labda ni mtoto wa tajiri, ila nilikuwa ni mtoto wa maskini sana, unaona. Sasa nikajua labda ni vile vitu mtaalamu alivyonifanyeje, alivyonichanjia. Nikasema basi hii ni kama bahati. Kweli sherehe ilienda vizuri. Sasa baada ya kukaa na mke wangu tena huyo miezi mitatu, kuna vitu sasa vilinitokea nyumbani sasa. Yaani ile saa 12 jioni mabundi Mabundi kama wote. Cha ajabu sasa kukatokea msiba kwa jirani. Tukaenda kuchimba kaburi. Tumeenda kuchimba kaburi kuanzia ile saa 2 asubuhi. Tumechimba, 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 kaburi limeshafika sasa. Imefika ile mida ya saa 6 sasa. Wanatukaribisha lunch. Watu wamejipanga foleni. Baba, naenda kuchukua msosi. Nimeshikilia msosi kwamba niende kula. Alitokea, yani mimi nikamcheki kama mwewe, yani amenilenga machoni. Yani afu nikashangaa, yani naangalia kama giza, yani nataka nimtamaki kama nimuone hivi. Na cheki giza. Sasa kucheki giza nilikuwa nimeshikilia plate ile. Kucheki giza, nikasikia sasa kwenye sahani yani imekuwa nzito. Nikahisi kama kuna yule mwewe katua kwenye ile sahani. Ila kwa baadaye nikasema nini hicho? Nini hiki? Maurawa gani haya sasa? Ila kwenda kuangalia hivi juu nikashangaa, kwenda kuangalia na mcheki ni bundi. Ila rafiki yangu aliyemuona ambaye ni mshenga wangu sasa aliyemfuataga mke wangu, yeye aliona kama ni mweu, kumbe alikuwa ni bundi. Hapo sasa nilikuwa na namba ya huyo mtaalamu. Nikatoka pale nikampigia mtaalamu, bana 1 2 3.
Lile tukio na watu waliliona pale.
Watu waliona kama watatu. Na watu walikuwa wengi, watu kama 500. Unaona? Lakini walioona ni watu watatu, tena marafiki zangu. Unaona, mmoja wapo ni mshenga. Sasa mimi kile chakula sikukila kulingana na chali nilizokuwa nazo mwilini. Ina maana mimi pale ilikuwa inatakiwa nifanyeje? Nile ile nyama ikatalie nani kooni. Unaona? Chakula nilikimwaga, nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani nikamwambia mke wangu, hebu naomba unipikie. Mke wangu akanipikia chakula nikala. Nimaliza kula chakula, kaoga. Sasa yule mtaalamu akaniambia kesho nakuja. Naona watu hao wanataka kweli usifanikie maisha yako. Basi yule mtaalamu akaniambia nitumie nauli, nikamtumia shilingi 50,000. Nilikuwa na hela. Nikamtumia 50,000, akatoka sasa, maana yeye yuko mpakani wa Kenya na Tanzania. Kanitumia, akaja sasa na mashambulizi yake. Alipofika pale nyumbani, kaangalia ule mji wa nyumbani, maana mimi baba alinipaga eneo yani lina heka kama 12. Unaona, na miti ipo pale kama miti 300. Sasa baada ya yule mtaalamu kufika akaniambia, mbona kinachokuua ni hili eneo. Unaona, ni hili eneo, kuna ndugu zako hawakupenda. Hawakupenda babako alivyokupa ile eneo. Na mimi ile eneo nilimuuguza baba, ndio maana akanipenda. Akaniachia kama urithi sasa wa nyumbani. Kumbe ndugu hawakutaka kabisa, ni hawakupenda ni. Unaona, moja wapo na wafahamu, ila sihitaji kuwataja kwa majina. Unaona. Kwa hiyo akaniambia sasa mimi nikusaidieje? Nikamwambia mimi ninachohitaji hayo mabundi kwanza asije hapa nyumbani. Akaniambia hilo tu eti yeye. Akaniambia sasa na mimi nalala hapa, yakifika kama yakifika yoyote yale mimi naondoka nayo. Nikasema kweli eti yeye. Kuna dawa fulani alinipa, kuna vimiti alinipa kama 7. Akaniambia unapafahamu zinapokaaga eti yeye. Nenda uchomekepo hii miti. Kweli nikaenda nikachomeka miti. Cha ajabu bana, mida saa 6 usiku nikasikia bundi linalia. Nikasemaje, si mganga ananiambia kwamba eti akija ataenda nayo ile kwenda kutoka ndani. Nikakuta mabundi mawili yamedondoka chini. Sasa nilivyokuta yamedondoka chini na yule mtaalamu alikuwa amelala, nikasema nisimsumbue, ngoja nimwache niaache na yenyewe. Asubuhi kulivyokucha nikamuita, ilikuwa saa 12 asubuhi, nikamuita nikamwambia, mzee, angalia sasa vitu vyako hivi hapa. Akaniambia nilikwambiaje? Nilikwambia yakija mimi naondoka nayo, niwekee kwenye begi. Nikamwekea kwenye begi, akaniambia hakuna bundi litakalofika tena kwako. Unaona? Na hizo kamati akaniachia zingine za mabundi kwamba bundi likija ni kudondoka na kufanya mambo mengine, akanielekeza. Nilifurahi kwa kweli kwa hilo. Unaona, akaondoka nayo. Kwa hiyo pale nyumbani tena nikaanza kuishi kwa usalama. Nilipoanza kuishi kwa usalama, mke wangu akaja akabeba ujauzito. Baada ya kubeba ujauzito akajifungua mtoto wangu wa kwanza ambayo ni Johari wa kike.
Unaona, mpaka saa hizi yupo la kwanza. Maisha akaanza kuwa magumu pale nyumbani. Nikatokapo nikaenda sehemu moja inaitwa Kijiweni ya Sengerema. Nilipofika pale Kijiweni nikaomba kazi ya uvuvi. Nilipoomba kazi ya uvuvi, nilikuwa sijui kazi. Nilipokuwa sijui kazi, washikaji wakaniambia, babwe, mbona una nguvu nyingi? Hebu twenzetu. Tukafika kweli, ndo nikaanza sasa, yani nikajua sasa na uvuvi wa dagaa wanavyotega dagaa ni. Kafika kweli, yani maisha magumu baba, unajua kazi yoyote. Kafika kweli nikakuta washikaji wakazisambaza taa majini, wakaziweka taa. Shoni na shangaa, nazungusha kokoro. Kaangalia idea ile kichwani, najifunza sasa na mimi pale. Kaona wanazungusha kokoro nini, wanabana mikasi nini, wanapiga kuna mawe wamefungia kwenye kokoro, wanapiga wanapiga. Kuja kumaliza kupiga maganzi, wanaita kupiga maganzi, piga maganzi, kupiga maganzi, kumaliza, mara masangara ya mumule, dagaa nyingi wakamwaga. Cha ajabu sasa kilichoniumiza tena kwenye uvuvi wa dagaa, kufika nchi kavu sasa mimi nikapewa tu chipu moja ya dagaa. Muda huo tumeleta dagaa karibia za 800,000. Unaona, mimi nikapewa chipu moja, afu kipindi hicho walikuwa wanauza chipu moja yani. Unaona, wanauza shilingi 5,000. Nikapewa shilingi 5,000 afu muda huo na familia yani. Niliumia sana. Nilipiga ile kazi ndani ya wiki moja nikawa nimeifahamu, ndo nikawa naenda sasa wanaita namba, yani watu wanne mnagawana sasa ile pesa kwa watu wanne. Unaona, nikawa napatapata hela kweli, nikawa napatapata hela kweli. Cha ajabu sasa kilichokuja kunishangaza, tuliwahi kupata sasa dharura ziwani. Unaona, upepo ulikujaga, ilikuwaga mwezi wa 4. Unaona, ndo nikikumbuka mpaka nilikuwaga nalia yani. Washikaji zangu wawili niliwaachaga majini. Unaona, upepo ulipigaga mtumbu ukapasuka. Baada ya kupasuka dagaa wakaelea, sangara zikaelea, alafu tupo mbali kweli na nchi kavu. Unaona?
Ulikuwa ni upepo wa mvua au
Upepo wa mvua. Yani ilikuwa ni mvua na upepo. Unaona? Ndio siku hiyo kila kisiwa yani nahisi yani visiwa vingi viliua watu. Unaona? Ila mimi sijui sasa ni zile kamati au ni Mungu. Sikuelewa yani. Yani nilijikuta yani nimekuwa na ujasiri wa hatari wa kuogelea. Uogeleaji nilikuwa nimeshajifunza huko Mara, Mto Mara. Kwa hiyo nilikuwa na ule utaalamu. Kwa hiyo nilijikuta nimekuwa mwepesi, nikachukua kitu ambacho kilinisaidia tena, nikachukua kuna madumu fulani hivi tunaendaga nayo ziwani. Unaona? Yana mifuniko. Kwa hiyo mimi nikaliweka hapa tumboni. Nilivyoliweka hapa tumboni, ikabidi nijiamini. Baada ya kujiamini, wimbi lilikuwa linapiga kweli, yani linapigwa, yani linapigwa huku na huku, lakini sasa mimi nikasema hapa sibanduki na aka kadumu. Piga piga piga. Mwenzangu naye akaniambia wewe usiogope, au wenzetu wameshakufa. Unaona, wameshazama. Kwa hiyo wewe tupambane. Tukawa tunapambana huku tunapiga yowe, tunapambana huku tunapiga yowe. Bahati nzuri tukakutana na watu sasa, na wao wanatoka huko wameng'oa taa wanakuja nchi kavu. Kidogo watugonge na kutugonga humo, tukalia piga kelele, wakatuona, ndio wakatupatia na msaada sasa, wakatufikisha nchi kavu. Unaona, nilivyotoka pale basi ilibidi kwanza nipumzike uvuvi. Unaona, ilibidi nipumzike uvuvi. Nikamwambia mke wangu, kwa kweli mimi saizi napumzika uvuvi, turudi nyumbani tukalime. Mke wangu akasema kweli eti. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, fika pale nyumbani, mzee akaniambia vipi, umetoka mjini? Nikamwambia nimetoka mjini. Mzee wangu yupo mpaka saa hizi ana miaka 103. Unaona, ana miaka 103. Akaniambia umetoka mjini, nilishakupa eneo kubwa. Naomba ulime. Kalima. Kulima, jua likakosekana na mvua ikakosekana. Chakula ndo hivyo nikakoswa. Yaani nikaishi kwa shida sana. Unaona, muda huo mke wangu sasa na ujauzito mtoto wa pili. Yaani nilikutana na changamoto, maisha magumu kweli sasa. Unaona, nikawa naenda kupiga kazi za matipa hizi. Kazi za matipa. Sasa siku moja piga kazi za matipa, nimepiga kazi za matipa.
magari?
Shikaji sasa si wanataka kunizingua. Unaona, shikaji wanataka kunizingua. Mwanangu we, Wewe ulichelewa kwanza kazi. Wakati hiyo kazi kweli nilichelewa kidogo sana, ila nilijibidisha kulingana na muda ambao nilikuwa nimechelewa. Kweli nilijibidisha nikapiga kweli kazi. Unaona, sasa nikamwambiaje nimechelewa kivipi? Unaona, kuna mwamba mmoja akataka kuniletea nyeusi, unaona, sijui nini na nini, unaona. Kabidi tena ngumi zipigwe pale. Pigwa ngumi, pigwa ngumi, pigwa ngumi, pigwa ngumi, mimi si nikamzidia. Baada ya kumzidia, jamaa kaenda kituoni. Kaenda kituoni, basi akaja na maaskari kama watatu. Unaona, mimi nilikuwa kweli nimevurugwa yani. Unaona, yani na ugumu wa maisha afu sitaki kuchanganywa. Kuja na maaskari watatu, mimi nikawacheki kama saizi yangu yani. Sababu yani nimeshavurugwa na maisha yani. Yaani askari alipokuja eti anikamate, yani nikakutana naye banzi. Mwingine naye kafika banzi, banzi. Mara wakanipiga pingu sasa, yani wakaja wakanishambulia, wakanipiga pingu. Nipiga pingu, wakanifikisha kituoni. Baada ya kunifikisha kituoni wakapigwa doro. Pigwa doro, mimi nikakimbia na zile pingu zao. Unaona, nikakimbia nazo, watu walishangaa sana, huyu jamaa amekimbiaje na hizi pingu? Unaona, katembea kabisa, wakanifukuzia wapi? Unaona, kaenda kuna sehemu huko kuna vichaka, nikajificha kwenye kichaka. Unaona, kwa hiyo wakampigia mjomba wangu. Unaona, mjomba wangu ana uwezo pale kijijini. Kampigia simu, bana, kijana wako kakimbia na pingu, kwa hiyo tunafanyeje? Unaona, sisi kwa muda huu hatumuhitaji. Unaona, tunahitaji pingu zetu, nyaraka ya serikali. Basi mjomba naye akanitafuta, akaniambia bana, 1 2 3. Nikamwambia bana, mimi kituoni hauwezi ukanipeleka. Kama wanahitaji pingu wakupe nini? Funguo, uje ni funguo wapelekee pingu. Kweli OCS alifanya hivyo, kampa funguo, akaja akanifungua, akampelekea pingu. Unaona. Sasa kwa baadaye sasa nikaenda mimi tena kudai haki yangu sasa kwenye tipa lile. Kaenda kwa dereva, bana, mimi naomba haki yangu. Dereva kwa kweli aliogopa, kabidi anifanyeje? Anipe haki yangu. Akasema bana, wewe kwa kweli kuanzia kesho sirudi hapa nini kazini. Na mimi nikasema hamna noma. Alafu nikaona na nyumbani kwetu kule umeshakuwa msara sasa. Kabidi niondoke sasa. Nikaambia mke wangu sasa bora tena tukajitafutie wapi? Maisha huko mavisiwani. Unaona? Ndio nikaondoka naye mke wangu sasa. Kaondoka naye yani nikaona hata Mwanza kushikia breki Mwanza ni karibu tu. Kulikuwa ipo na vikuku vyangu pale kama vitano niliviuza vyote. Nikanyoka sehemu moja inaitwa Mganza. Unaona? Nilipofika Mganza pale, baada ya kama siku ya kwanza ya pili, unaona, nikamkutana jamaa mmoja nikamweleza bana, mimi na familia hivi na hivi. Alikuwa anaitwa Shedu. Ni bwana mdogo tu, ila kumbe ana nyumba na yeye nzuri tu. Nikamwelezea bana, mimi hapa na kama ka shilingi 20,000, ila sasa na familia, unaona, na ninahitaji chumba, sijui utanisaidiaje bana nipate chumba. Yule jamaa alinihurumia sana, ila kwa ubinadamu alionifanyia, nilifurahi sana. Unaona, nilimuelezea akaniambia sasa umetokea wapi? Nikamueleza kweli kwenda kuangalia mke wangu ana mtoto, unaona. Alichoniambia akaniambia bana, mimi nitakugei chumba ila utatafuta hela, baada hata ya miezi mitatu utanilipa. Unaona, akanigei chumba kweli, nikaendelea kuishi pale. Sasa asubuhi yake sasa, kabla sijaanza kufanya kazi za visiwani, nikaenda sasa mtaani kutafuta kazi ya kujikimu kwa muda huo. Nikafika ndo nikamkuta kuna bosi mmoja anaitwa Mkara. Alikuwa na duka la hardware. Masimenti haya anauza. Unaona, magodoro, yani alikuwa na magodown kama yani kama magodown kama sita hivi. Kuna simenti, kuna magodoro, yani vifaa vya ujenzi vyote, nondo hizo alikuwa nazo. Alikuwa anaitwa Mkara. Unaona? Na maana hata kuna watu ambao walisikia historia yake na mimi nilikuwepo. Sasa nimefika pale nikamkutana kijana mmoja anaitwa Machimu. Unaona? Basi kama damu ziliendana, kaambia bana, vipi bana hapa vipi naweza nikapata kazi? Akaniambia bana, hapa ni nguvu zako. Unaona? Kweli na mimi nilikuwa najikubali, mapana yapo. Unaona? Kama ni nguvu zangu hapa mbona naweza nikaperform. Sijakaa sawa kweli, sehemu ikafika. Unaona? Ina mifuko kama 1000. Unaona, inataka kumshushia huyo Mkara sasa.
Unaona, na kila mfuko shilingi 100 100 yani. Kwa hiyo walikuwa vijana wawili, wakaniunganisha nikawa watatu. Wakaniambia hapa sasa ni kujikubali, ina maana tukishamaliza hii semi inatoka 100,000. Unaona? Sasa inapotoka 100,000, unaona, wewe itabidi tukugee shilingi ngapi? Tukugee shilingi 30,000. Unaona, sisi tutachukua 35 35. Nikasema hamna noma. Kweli tulipambana kuanzia ile asubuhi kuja kufika saa 6 ile mifuko tumeshamaliza. Unaona, nikapewa 30,000, nikafika nyumbani. Unaona, nikamtangulizia yule jamaa kwanza, nikamwambia bana, hebu chukua 15,000. Unaona? Yaani nikiona pata kahera na kupunguzia hapo, akaniambia hamna hiyo hela. Wewe nunua nunua tu vyombo. Unaona? Wewe utapata tu maisha. Huyo shahidi alivyoniambia utapata maisha. Wewe nunua nunua tu vyombo. Basi nilifurahi sana. Kapiga kazi pale, nikaona hata masuala ya kwenda kisiwani niachane nayo, unaona. Sasa ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni tarehe 25 sasa. Ilikuwa ni mwezi wa 12, unaona. Sasa huyo mkala alikuwa anakunywa pombe, huyo bosi sasa. Sasa alikuwa na wafanyakazi wake kama wawili sasa, mmoja anamuendeshea katurbox, mwingine bajaji, unaona. Sasa siku hiyo akatuambia bana, vijana mtakuja mtaa fulani, unaona, kuna baa iko hapo Mganza kubwa, unaona, ambayo inaitwa California. Unaona, California ni baa kubwa sana ambayo mpaka hata Anko Magufuli alifikapo akauliza huyu mtu aliyejenga hii baa anafanya kazi gani serikalini? Kumbe yule mtu ni mvuvi tu, unaona, yani ni mtu ambaye ana mamitumbwi, unaona, anaitwa California. Sasa akatuambia tuende hapo, kweli akaenda kaagiza makonyagi kama manne, vijana tukaanza kuenjoy enjoy pale. Ila kwa baadaye mimi nikaona nini, familia yangu kule kwanza ni wageni, unaona, alafu huku mimi nalewa, unaona. Kwa hiyo naweza nikafika nyumbani nilikuwa nimekosana na mwanamke kwa ajili ya watu wengine, wao wana pesa, mimi nikatoka. Ilikuwa kama mida ya saa 3 nikatoka nikafika nyumbani. Ila kesho yake asubuhi nasikia mkara ameibiwa pikipiki. Ilikuwa Honda, yale mahonda makubwa, ameibiwa pikipiki. Sasa bana, huyo jamaa alifanya upelelezi fulani, akapata kwamba eti kuna mtu fulani ndo amemuibia. Akatuchukua sasa wale vijana ambao tulifanya kazi ile ya kushusha simenti, vijana watatu. Akatuambia bana, mimi naomba kuna sehemu fulani nimeenda kwa mganga, nimeambiwa hiyo pikipiki ipo sehemu fulani, unaona. Sasa usiku sasa nikapigiwa simu mimi nao vijana wenzangu kwamba tunaenda kuweka lindo, kwamba ile pikipiki ikitoka tupige yowe yule mtu tumkamate. Fika pale kweli, piga lindo piga lindo, pikipiki haikutoka mpaka kama saa 8 hivi. Muda huo tumepigwa na baridi, alafu muda huo tumepewa 10,000 10,000 sasa. Tukaondoka sasa, sisi tukaondoka na wale vijana tukaondoka tukaenda kulala. Sasa kwa baadaye cha kunishangaza sasa, baada ya siku kama 3 ikasemekana kwamba ni kibarua wake sasa ndo ameiba ile Honda. Unaona, alikuwa anaitwa Ino, ila kwa saizi ni marehemu. Unaona kwamba ndo ameiba ile pikipiki. Unaona, sasa huyo mkara alienda sasa kituoni, achukua maaskari, alipochukua maaskari, yani inavyosemekana sasa, na mimi nilikuwepo, yule Ino alipigwa kwamba atoe siri kwamba pikipiki ilienda wapi. Alipigwa kweli. Baada ya kupigwa, kumbe walipiga mpaka na sehemu mbaya. Unaona? Baada yake jamaa akapita hivi kafariki. Baada ya kufariki huyo Ino, bodaboda sasa waliandamana kwamba huyu jamaa alikuwa sio mgonjwa na jana ndio mmemkamata, alafu mnamtoa kituoni mnatuambia amefariki, kwamba aliugua. Aliugua uguaje? Unaona? Aliugua uguaje? Sasa maaskari wakahitaji kwamba Ino huyo azikwe. Unaona? Ilikuja kasheshe sasa na wananzengo sasa, wananchi wakasara. Unaona, sisi hatuwezi kumzika, inabidi maaskari mumzike. Unaona? Ndio ilikujaga kasheshe hapo sasa. Unaona?
Siku hiyo ndo nilisikia na bomu kabisa linapiga, yani linapiga karibu yangu.